Kazi zote na mambo kama hayo ni mingi inaenda kwa hii kabila mbili, Kalenjin na Kikuyu, na hiyo imekuwa kitu kibaya sana. Kitu ya pili, wameshindwa na kukabiliana na usalama katika nchi yetu. They have not paid much attention kwa usalama katika nchi yetu hii. And hiyo si vizuri kwa watu wetu. Ya tatu na ni mbaya sana, kupora mali ya serikali. Umekuwa na, kwa Kiingereza wanasema with impunity. Wamekuwa wanapoteza, wanakula pesa ya serikali, mali ya serikali. Hii ni kama iko competition, kama iko mfurutano, ama iko kusema wapate, pengine wanaenda wapi, hawajui kama wanaweza kuendelea kuongoza nchi hii. The rate of corruption ni juu sana katika serikali hii, na hiyo ndio sisi kama wazee ambao tumefanya kazi mbeleni tumeona hiyo imekuwa kitu ambayo imewatolewa marks mingi sana.
Na tukizungumzia muungano wa NASA, kuna baadhi ambao wanasema nyani ni wale wale, pengine misitu tu ni tofauti. Je, una imani na huu muungano wa NASA ama pia wewe unasema wale ni nyani ni wale wale tu?
Mimi kwa sababu I'm not partisan, mimi naona ni vizuri NASA kuwa hapo ili wawe na msukumo na wenzao hapa, wapimane kadiri, wapimane nguvu. Yule ambaye anaweza kuwa na ajenda mzuri kwa watu wa Kenya tampigia kura. Na huyu mtu Raila, mimi sijawahi kupigia yeye kura, lakini ni mtu ambaye amekuwa na maoni, ameleta hii mambo ya demokrasia katika Kenya. Ni mtu ambaye kwa maoni yangu naweza kushauri kwamba ajaribiwe. Akiwa na bahati yake wakati huu ajaribiwe. Lakini yeyote ambaye atapata, atapita, kama Jubilee itapita, kama NASA itapita, yote itakuwa serikali ambayo itakuwa imewekwa mkono na Mungu, na sisi kama Wakenya tutakubali. Lakini kwa vile nimesema vitu vitatu hivyo, afadhali wajaribu vijana wa NASA hawa wakiwemo mzee Raila ambao ni umri yangu, ananishindia kwa mwaka moja. Mimi niko 73 years, 72 years, yeye yuko sijui 74, 75. Tumjaribu. Nafikiri hiyo maoni yake amekuwa nayo, ya msukumo yake katika siasa, watu wa Kenya wasimuogope. Ni binadamu kama wengine, wasimuogope. Kwa sababu pengine anaweza kuwa mtu anaweza kuleta mabadiliko ambayo inaweza kuridhisha nchi yetu hii.
Ulikuwa mkuu wa mkoa na ulihudumu wakati ule ambapo hakukuwepo na ugatuzi. Sasa kuna ugatuzi. Je, imekuwa ni laana ama imekuwa ni baraka kwa Wakenya?
Mimi kwa maoni yangu, mzee hayati Kenyatta kidogo alitukosea kwa sababu hii mambo ya ugatuzi hiyo ilikuwa kwa majimbo. Kama tungekuwa na hiyo wakati huo, regions mingi ingekuwa zimeendelea sana, lakini aka centralize thing, na ukicentralize mali yote ya serikali pahali pamoja, unagawa tu kidogo ambao unataka inaenda huku na ingine unanyima watu wengine. Angalia mambo kama ya sitima. Areas like Bungoma, we have not had sitima. Since independence, we started getting stima after 40 years kwa sababu of this centralization. Lakini kama tungekuwa na ugatuzi from majimbo time, hii nchi ingekuwa mbali sana. So hiyo ndio kosa moja tulifanya after independence. Mzee alituletea uhuru, ndio tunamshukuru, lakini mambo ya kucentralize, kuacha hii katiba ambayo watu wa KADU walikuwa wanapendekeza, ilikuwa balaa kwetu, ikatuharibu. Kwa hiyo mimi nasema ugatuzi imetusaidia, ni kitu ambayo lazima tuihifadhi, tuitengeneze, na pale iko mambo tupige ukarabati, tuangalie kwamba hii inaendelea na hakuna vile sasa iko kwa katiba, hakuna mtu ataiondoa. Imetufanya watu wengine tumeanza kwa hata sasa mimi whole PC nimepata stima last month. Last month ndio stima iliingia kwa nyumba yangu hii. Na hii nyumba ilifunguliwa na Chief Secretary Nyachae mwaka wa 84. 84 mambo ya stima hapa ilikuwa ndoto. Mtu alikuwa anaitwa Gichuru huko Power and Lighting.
I don't think he minded the other areas. It was a bad, sad story. Kwa hivyo ni kitu kizuri ugatuzi imekuja in terms of funding ya CDF, in terms of allocations ambayo inakuja kwa kila county. Kama Bungoma tunapata 9 billion or something around there. Hiyo ikija namna hiyo, pesa ambayo haikuwako mbeleni. Kama gavana anakuwa mnyenyekevu na kuangalia mbele na kuwa watu wazuri na watu wazuri, watu yake wazuri ambao wanaweza kumpangia vizuri, tunaweza kurealize maendeleo mengi sana. Kwa hivyo ugatuzi ni kitu kizuri, na vile nilisomea huko Ulaya ni kitu ambayo inaleta maendeleo zaidi haraka na inaleta usawa katika kila region. Msomali apate haki yake, Mturkana apate haki yake na kila pahali. Wakati ule na kidogo kwa enzi ya rafiki yangu Mzee Moi, wakati mwingine ukitaka kitu lazima uende upige magoti mbele yake, lakini sasa hakuna mambo ya kupiga magoti. Na ndio naambia hata magavana, hakuna haja kusema tuwe kwa government. Wewe you are head of a government, kaa hapo na pesa yako umepewa 9 billion, tengeneza mambo. Kwa nini unyenyekee central government na umepewa pesa? So this way I'm saying they should be objective, na ugatuzi inawasaidia. Na najua NASA ikiingia huko, vile nimeambiwa, nimesoma mambo yao, wataongeza hiyo percentage ya ugatuzi, ya pesa ya ugatuzi, pengine up to 40 45% itakuwa inaletwa hapa, na ikiletwa hapa maendeleo itaingia.
Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba hawaoni hayo maendeleo. Wanasema kwamba serikali za ugatuzi za kaunti zimetumika tu watu kujitajirisha binafsi, lakini watu wamesalia kuishi katika shida. Je, kiwango cha ufisadi katika serikali za kaunti utasema nini kuhusiana nacho?
Hiyo ndi shida ambayo imekuwako ni kwamba ugatuzi didn't just mean transfer of funds and so on from the central government. It was also transfer of corruption from the central government. It was transfer. Hao ambao wanasimamia ma counties, they were in central government na walisomea hiyo mambo ya corruption huko. They have just transferred it here. Lakini as we go along there will be checks and balances na watakuwa na mambo hiyo tena. So there was the calamity of devolved corruption ambayo inatusumbua sana, na hiyo ndio utaona pengine magavana wengi hawatarudi, hawatahifadhi viti vyao kwa sababu they devolved corruption and they never hawezi kusupervise, kusimamia watu yao ambao wamechagua, wameambia watu wewe simama hapa, wewe simama hapa, fanya kazi hii. Na wengi ambao wamepewa hii kazi kama ministers kama nani ni watu ambao hawana ujuzi wote. Sasa kishapata wizara yake imepewa 200 million, katika fikira yake atapata nini juu ya hiyo? Percentage yake itakuwa nini? This is a problem, and that is this election is going to be based on that one, on that corruption, level of corruption. Ukiona Jubilee ama magovernors wanaanguka, si kwa vyovyote kwamba wananchi hawapendi, kwa maana wamechosha na mambo ya corruption ambayo imekuwako. Lakini mimi naamini kwamba tukiendelea kuwashauri, after 10 years of these devolved governments, I think there will be soberness.
Ulikuwa mbunge wakati mmoja. Je, ukiangalia bunge la sasa au wabunge wa sasa ukilinganisha na bunge wakati ule ama wabunge wa wakati ule, unaweza kusema kuna tofauti gani?
Nilikuwa mbunge kati ya mwaka wa 88 na 92 kwa chama kimoja. Wakati huo hatukuwa na kitu ambayo naita CDF ama fedha yote ambayo mjumbe anapata. Nikwambia, nikikuonyesha payslip yangu ambayo natembeanga nayo, basic salary ya mjumbe wakati huo, mimi basic salary yangu ilikuwa 4575 shillings. Alafu naongeza marupurupu kama sitting allowance na transport, inakuwa 18,570. That money ndio harambee sikuwa natoa hapo. Kuleta maendeleo natoa hapo. Transport, watu wagonjwa nini unatoa kwa hiyo pesa yako hiyo. There's no other money.
But the current MPs, I can say they are the laziest, kwa maana hawana initiative yao personally. Anybody prudent enough anaweza kupewa jukumu ya kugawa hii pesa. CDF imekuja, unagawa. Ukitumia akili yako unagawa tu. It is not coming from your pocket. So wale ambao hawafanyi maendeleo ni the lazy fellows ambao pengine ufisadi umeingia, wanataka kufanya kivyao. Kwa hivyo tofauti iliyoko ni kwamba the MPs, early MPs were hardworking, original ideas, na walikuwa wanafanya kazi vizuri kwa maana resources were meager. Lakini wa sasa pesa iko, mishahara imekwenda karibu milioni 1. They hardly do harambees. So I always term them very lazy people ambao sometimes wanakuwa directionless. Amepewa pesa sasa, akienda pahali pengine amejenga kidimbwi, yeye anatangaza ati yeye ndiye amefanya. Hajafanya hiyo, hiyo ni pesa ya serikali ya wananchi ndiye amefanya hiyo kazi. That time kama like when I was building Bumula Secondary School from scratch, I was doing harambees, my own salary, committing my own resources. Mjengo yuko hapo, napata sifa juu ya hiyo kwa sababu nimetumia pesa zangu. Na wa sasa akikujengea darasa moja anaenda kutangaza amejenga darasa, amejenga madarasa, shit. Yeah. Hii mimi nasema they are delicious. But as we go on, we are now going to look for managers. Managers ambao wanaweza kusimamia pesa zetu. Mimi kama ningekuwa governor, the 9 billion ambayo tunapata hapa, ningekuwa nakaa na timu yangu. We have 9 sub-counties here or 8 sub-counties here. Each county I allocate a billion to them. Nabakisha tu half a billion here ku run around services at that level because maendeleo iko mashinani. Lakini the way they do their budgeting here is the old system of centralized pesa ambayo ilikuwa centralized under the Kenyatta regime and Moi regime. So that thing inaenda kwa dhuru wengine, but tunafikiria kwamba muda ambao si mrefu, baada ya 10 years vile nimesema, tutakuwa tunapata managers ambao wanaweza kusimamia pesa zetu vizuri, wanafanya kitu ambao sisi wananchi tumekubali. Kama ni kuchimba kidimbwi ama ni daraja, tutakuwa tumewaambia we want a bridge, si hao kuja kusema nimemletea hii, nimemletea hii. Kwa maana hiyo is one way they channel corruption through and wanapoteza pesa hapo. But generally ugatuzi ni kitu kizuri.
Je, kuna mtoto yeyote katika familia yako ambaye amefuata nyayo zako kuwa mbunge, au vile ulisema mshahara ulikuwa mchache na wakati ule mbunge angetumia pesa zake huo mshahara kidogo kufanya kila kitu? Je, unaona kwamba waliona hayo wakajitenga kabisa na siasa?
Saa sioni mtoto ambaye amejiingiza siasa. Wote they are on their own professional ways. Niko na watoto 9, 6 wako Amerika, najifanyia kivyao vitu vyao huko to also maintain me. Watatu wako hapa, moja yuko Uarabuni, ni wawili tu hapo wako hapa, moja ni advocate na mwingine ni engineer. Ukiwaambia mambo ya siasa hawataki kuangalia hiyo. Unajua hata mimi kuingia katika siasa nilisukumwa tu na wakazi wa area hii. Professionals of this place ndio walinisukuma because I just thought nitakuwa career civil servant. Na nina bahati nilimaliza kama civil servant, kama PC. Katikati hapo nilikuja tu pengine ku correct one or two things. Lakini politics was not in my blood.
Uhusiano wako na Rais mstaafu Daniel Arap Moi ulikuwa vipi?
Alinichukua kama mtoto yake kwa sababu mimi sikuwa na godfather yote kutoka upande huu. Mimi nitunikiwa tu hiyo. No, wakati niliingia kwa siasa nikawa KANU, na nilikuwa namwambia ukweli. Mfutano yetu ya hapa na wana Elijah Mwangale, he noted that one, kwa sababu mwishowe Rais Moi alipoteza kura ya Wabukusu, na mimi nilikuwa namwambia kura hii utapoteza kwa sababu Mwangale is not working for you.
It's not helping. Sorry, ni marehemu. That time they were not close to the people to solicit support kwa president. So ndio nikiingia nikawa namna hiyo mpaka mwishowe Wabukusu waka reject watu ya KANU. Yeah, nimeona tu yeye ananiita, nilikuwa nimekaa hapa nasoma gazeti. Ananiita, kuja, wewe uko wapi? Sema niko hapa mzee. Kaenda State House asubuhi, napewa tena barua ya kurudi kazi kama DC Makueni. Kwa hivyo after a short time akanifanya kuwa PC, the first provincial commissioner Bukusu. Ndio alikuwa mimi. Na nobody was campaigning for me, ni Moi mwenyewe. Pengine aliona kitu kizuri ndani yangu. And also reflecting, kuangalia kwa nyuma kidogo, wakati nilikuwa Kisii, naye Nyachae chief secretary aka identify mimi kama ni ofisa ambayo naweza kufanya kazi. First of all, wakati alianzisha hii cabinet office akaniita, tukaenda kufanya 12 of us, tukaenda tukaanzisha wizara inaitwa cabinet office. Baadaye nikawa DC. Na akaja akanifungulia hii nyumba wakati nilikuwa nimejenga. Nilijenga hii nyumba kwa miaka 4. Maana alikuwa na depend kwa salary tu. Sasa akaja akanifungulia akafanya harambee kwa mashule yetu hapa. So hiyo vile vile nafikiri la Nyachae pengine alikuwa anangonezea, alikuwa anaona mambo mazuri. Moi naye akacapture hiyo, ndio wakaanza kunisaidia. But there's no local patron here ambao or godfather ambao alinisaidia kwa kazi yangu.
Tukimalizia maoni, pengine kauli ya mwisho na ushauri kwa Wakenya hasa tunapofika Agosti 8.
Katika uchaguzi ya mwaka huu tarehe 8, mimi naomba tu tuwe na amani katika Kenya. Wa kampeni ama waombe kura kwa amani. Hatutaki kuona fujo yoyote, na yule ameshindwa akubali kushindwa. Na kilioko ni kwamba, kama ushauri wangu ni kwamba nauliza watu wa Kenya waangalie maadili ya kiongozi ambao wanataka kuchagua. Maadili yake, background yake. Wasilete tu watu ambao wamejitokeza tu hapa ati anataka kura, kwa sababu wako wengi sana wanatumia njia zozote ili waingie uongozini. Nataka watu ambao wanaweza kutumia pesa ya umma ambayo imeletwa na ugatuzi. Tuangalie hiyo. Wengine wamekuwa na rekodi mbaya, tunawajua rekodi mbaya hapo nyuma. Tutaenda round kuambia watu huyu hapana, kwa sababu tunajua rekodi yake.
Basi asante sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Shukran kwa kutukaribisha hapa nyumbani.
Nimeshukuru.
Sisi tunasema asante.
Asante, karibu tena.
Naam.
Muje hapa ndio kwetu tunaishi.
Naam.
Asante.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi. Kwa niaba ya Hebron ambaye amekuwa mpiga picha na Paul ambaye amehakikisha kwamba tumefika hapa salama, nasema shukran sana na nakutakia usiku mwanana.